Naam, hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC yaliyomo. Mzozo baina ya Urusi na Ukraine uendelea kutokota. Tunapigia kurunzi athari za mzozo huu wa kidiplomasia katika chumi za Afrika. Baadaye makataa kwa Somalia kufanya uchaguzi mkuu au la sivyo wakose fedha. Shirika la Fedha Duniani laonya. Kisha kutoka hatua ya wazo hadi kuwa biashara iliyo na tija, tunakupa vidokezo ya jinsi ya kuvutia uwekezaji katika tasnia ya teknolojia. Mbashara kutoka Nairobi, Kenya. Tuende kazi. Swadakta, karibu katika toleo la leo, makala inaangazia habari za biashara kutoka barani, taarifa zinazokuhusu uchambuzi wa kina na mahojiano. Langu jina ni Linus Mwashigari. Tuanze kwa kumulika mzozo unaoendelea kutokota huko mashariki mwa Ulaya baina ya Urusi na Ukraine, ambapo kwa sasa unaendelea kusababisha kutetereka kwa chumi nyingi duniani. Kwa sasa kifupi tunachojuacho hadi kufikia sasa ni kuwa Marekani na Uingereza, Umoja wa Ulaya zimewekea Urusi vikwazo. Kadhalika benki tano za Urusi pia zimewekewa vikwazo, huku mabwenyenye watatu wa Urusi walio na uhusiano wa karibu na Rais Vladimir Putin wakizuiliwa kutumia mali zao. Uingereza imetoa onyo kwamba itakuwa kinyume cha sheria kwa yeyote yule kushiriki biashara na watatu hao. Aidha, vikwazo hivyo vya uasi dhidi ya Urusi tayari vimesababisha bei ya mafuta ghafi kuongezeka na kufikia dola 93 kwa kila pipa. Na sasa habari za hivi sasa tunazozielewa ni kwamba habari hizi huenda zikawa nzuri haswa kwa mataifa yaliyozalisha mafuta ghafi, mfano Nigeria. Kando na swala la mafuta, mataifa kama vile Misri, Tunisia, Libya na Algeria hununua nafaka kutoka nchi hizo mbili, yakiwa kati ya mataifa yanayoagiza bidhaa hiyo kwa wingi. Aidha, nchi hizo huzalisha chini ya nusu au kiwango kinachotumika kwa raia wao katika kipindi cha takriban mwaka mmoja. Takriban asilimia 85 ya ngano iliyoingizwa nchini Misri mwaka 2020, mwaka 2021 ilitokea Urusi na Ukraine. Katika miaka hivi karibuni, uhusiano baina ya Urusi na Afrika uliimarika, Urusi ikiwa muuzaji mkubwa wa silaha katika eneo la kusini mwa jangwa la Sahara. Na kuweka miadi swala hili, nimezungumza na Daktari Nicodemus Minde ambaye ni mtaalamu wa kidiplomasia na siasa za kimataifa. Nilianza kwa kumuuliza iwapo Afrika imetoa tamko lolote kuhusiana na mzozo huo na hatari yake itakuwa ipi. Tumsikize.
Athari zake ni kwamba kwa kuwa bado hakuna tamko rasmi kutoka Afrika kama ilivyokuwa kwa Marekani, Uingereza na Umoja wa Ulaya tu, basi tunaweza kusema hakuna athari kubwa za kidiplomasia kwa sasa, ila bara la Afrika kama sehemu ya Jumuiya ya Umoja wa Kimataifa, japo kwa kauli moja wanatakiwa labda kutoa tamko ambalo linaweza kukemea kitendo cha rais wa Urusi katika kuvamia Ukraine.
Na tumeona bei ya mafuta imeongezeka maradufu kutokana na mzozo huu. Afrika itaathirika vipi kiuchumi kutokana na mzozo huu wa kidiplomasia?
Masoko ya fedha ya kimataifa yameyumbishwa sana na mzozo huu. Kwa athari mojawapo itakuwa ni kwamba mafuta yatapanda bei, na nchi ya Afrika Kusini kwa mfano, hivi majuzi wametoa tamko kwamba kuanzia Machi, ni mwezi ujao Machi, mafuta yanaweza kupanda bei maradufu kufikia hata zaidi ya dola moja na senti 40 ambayo ni kubwa sana kwa taifa kama la Afrika Kusini. Lakini kwa mtazamo mwingine ambalo ni jambo la kushangaza kwamba shinikizo hili la mzozo kutoka Ukraine na shinikizo la mafuta, bei ya mafuta kupanda inasababisha pia bei ya dhahabu kupanda, ambayo ni jambo zuri kiuchumi kwa mfano kwa taifa kama la Afrika Kusini.
Na mataifa yaliyo kaskazini mwa Afrika kwa muda mwingi yamekuwa yakiingiza bidhaa kama vile nafaka kutoka nchi hizi mbili. Unaona labda waweke mikakati gani ili kuweza kujikinga kutokana na labda upungufu iwapo mzozo huu utaendelea ama utachukua muda mrefu kutatulika?
Kwanza labda nianze kwa kupa labda muktadha kidogo kwamba ikumbuke kwamba taifa la Ukraine ni mzalishaji mkubwa sana wa nafaka, kwa mfano ngano, mafuta ya kupikia, shairi ambao wazungu wanaita bali, mahindi, na wengine wanaweza kuita kwamba Ukraine ni bread basket ya Ulaya.
Kwa hiyo mataifa ya kaskazini mwa Afrika kwa mfano Libya, Misri na Algeria pamoja na mataifa ya Uarabuni yamekuwa yakitegemea sana bidhaa hizi kutoka kwa Ukraine. Kwa hiyo tukumbuke kwamba chakula ni muhimu sana katika kuleta amani na utulivu, na mara ya mwisho tuliona mataifa ya Uarabuni yaliingia katika mapinduzi kutokana na mfumuko wa bei na mambo mengine ambayo yanahusiana na chakula. Kwa hiyo mikakati kwenda mbele, mkakati namba moja ikiwepo ni kutumia kwa uangalifu hifadhi za chakula ambayo kwa maana hatujui mzozo huu utachukua muda gani kupata utatuzi.
Na kwa sasa tupe macho taarifa zingine za biashara kutoka barani.